Hongera, maana kila mshindi alikuwa anataja jina lako kama mwalimu.
Nashukuru Mungu, hata mimi imeni surprise sana kitendo cha kuona kwamba kila mshiriki anataja jina langu. Kwa hiyo kumbe wamefahamu, wameiona kazi yangu na wameona ninaweza nikafanya kitu kizuri.
Kipi hasa cha special ambacho ulikutana nacho wakati unawafundisha hawa washiriki ambao wengine leo wamenyanyuka kama washindi?
Kitu special ambacho nimekutana nacho ni kwamba nimekutana na washiriki ambao wanafahamu wanachokifanya. Sasa kuwatoa kwenye kile wanachofahamu, wanachokifanya na wanachokiamini na kuja kuwaleta katika kitu ninachotaka kukiamini mimi ilikuwa ni kazi ngumu sana. Na kuna ambao waliamini naenda kuwafelisha. Hao unaosikia wametaja jina langu ni kwa sababu niliwabadilisha kutoka kwenye kitu ambacho wanakiwaza wao, nikawapa mawazo yangu mimi, na wanaona kabisa ndio waliowafanya washinde au wafanye vizuri. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kazi ngumu sana. Na changamoto nyingine ambayo tulikutana nayo ni kwamba tulikuwa tunafanya kazi na watu wenye mataifa mbalimbali ambao wana ideology tofauti. Lakini changamoto nyingine kubwa mimi nimekutana nao finali tu, nimepewa wiki mbili kufanya nao kazi, light ningekuwa nawajua mwanzo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kuwafanya waelewe ninachokitaka, lakini mentality yangu na kudirect kwangu show nzima ya live, nimekutana na bendi, nimewaelekeza ninachotaka kufanya, nimeleta mshindi na washindi wameshukuru. Mimi kikubwa ni kwamba kitendo cha washindi kushukuru nilichokifanya kwangu imenipa faraja kwamba anaweza kanikumbuka katika nafasi ya maisha yake kimuziki, na ndio hasa ilikuwa lengo.
Una kipi cha kumwambia kijana ambaye anatamani siku moja asimame katika jukwaa la BSS ama aingie katika mikono yako kufundishwa muziki?
BSS sio lazima uwe mshindi ndio uweze kufanikiwa. As long as umepata nafasi ya kuingia BSS, ni platform kubwa sana ambayo inaonwa na watu wengi. Utaona leo mataifa yote yalikuwepo hapa, watu ni wengi. Kitendo cha kuingia BSS tu ukafika hatua hii, wewe ni mshindi. Kwa hiyo nafikiri ni platform ambayo imewatoa wengi, imetutoa sisi, tumebadilisha maisha. Ni sehemu nzuri sana ya kufanya watu wajitangaze. Nafikiri ni platform pekee ambayo imebakia ambayo inaweza kumtafuta mtu, ikammulika mtu na akafanikiwa.